Madiwani na mpaka mheshimiwa mbunge ni diwani mwenzetu. Kwa hiyo ukiona tumefanya jambo, maana tumekaa kwenye baraza la madiwani, tukaamua barabara hii iende Mwankoko, tukaamua maji haya yaende Kisaki, tukaamua hospitali hii iende Unyakumi, lakini ni hawa watu ndo wanaamua maendeleo ya manispaa ya Singida. Na mkiwapa ushirikiano na mkaitumia nafasi hii vizuri, kama ambavyo nimewaambia kabla, mkipata nafasi ya kushauri, kuuliza, kusema lolote, basi muitumie vizuri nafasi hii ili baraza hili liwasikie, likatengeneze mpango mzuri wa kuondolea kero zenu. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, kwa umoja wetu leo tumekutana hapa kuwashukuru sana kwa kura zote mlizotupa. Mmetuchagua madiwani, mmemchagua mbunge, lakini kwa pamoja pia tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kushukuru kwa kura nyingi za Chama cha Mapinduzi.
Tunawashukuru sana na Mungu awabariki ndugu zangu.
Asante.
Mmetupa heshima kubwa.
Hai mama.
Hapa karibuni imejitokeza swala la mgao wa maji. Sisi tunatumia kisima kikubwa cha Mwankoko, lakini kisima kingine cha Irao. Irao chanzo chake cha maji kinapoteza uwezo. Sasa wamefika mahali wanafanya mgao, na nikawaambia mwezi kufanya mgao kimya kimya. Sheikh Suki ananipigia simu, Shimwe, hebu ongea na hao SUWASA bwana, huku hakuna maji. Na wauliza wanasema tumeshirikisha wenye viti wa mtaa. Nikamwambia hapana, nendeni mkawashirikishe watu wajiandae. Tukishajua tuna mgao, tunahifadhi maji. Sasa mimi sijahifadhi maji, leo umekata maji, siku ya kwanza ya pili, unategemea nayapata wapi? Kwa hiyo ni kautaratibu tu ambacho kanahitaji sisi kushirikishwa, wala hatuhitaji kugombana na mamlaka ya maji. Jambo hilo tumemaliza na wao wanaenda kusimamia. Pigeni makofi mengi. Lakini tuna fedha zingine. Serikali yetu inapata fedha kutoka serikali ya India zaidi ya bilioni 500. Imetengwa miji 28. Katika miji 28 Singida mjini ipo imetengewa bilioni 33. Bilioni 33 sio fedha ndogo. Tunatarajia mchakato unafika mwisho. Ukifika mwisho wakipata fedha hizo, sisi tatizo la maji litabaki historia. Lakini bado kuna mradi wa Ziwa Victoria unapita kwenda Dodoma. Na mradi huu kituo kikubwa cha kuhifadhi hayo maji kitakuwa Singida mjini. Pigeni makofi mengi. Yote haya tunataka kuyaomba yaweze kufanikiwa, tuondokane na tatizo kabisa la maji, tubaki kuzungumza mambo mengine. Lakini ndugu zangu, tuna swala la barabara, miundombinu ya barabara. Mnafahamu mwaka jana tumepata mvua nyingi sana, tumepata neema ya mvua, lakini neema ya mvua imepelekea changamoto ya uharibifu wa miundombinu ya barabara. Nilipokuwa naenda bungeni nilijua mimi peke yangu, nikagundua kumbe wabunge wote tumeathirika na mvua nyingi. Tulipokuwa tunajadili hotuba ya Mheshimiwa Rais, watu wote tumekuwa tukizungumza TARURA waongezewe fedha. Huo ndio ulikuwa wimbo wetu. TARURA wana hela ndogo, asilimia 30 iliyotengwa, wenzetu wana 70 wa TANROADS, hii ni ndogo. TARURA waongezewe fedha. Mama Samia Suluhu akasikia kilio chetu, akasema kila jimbo nalipelekea milioni 500. Pigeni makofi mengi. Lakini haikutosha milioni 500. Bado tunamaliza bunge na ingia jimboni ambayo nimeongezewa milioni 500 nyingine. Kwa hiyo nina bilioni 1 peke yake imetoka kwa Mama Samia. Pigeni makofi, hii sio hela ndogo. Mimi salamu hizi lazima niwape ili mjue kazi ya uwakilishi tuliyoifanya na kazi ya kiongozi wetu mkubwa kusikiliza kilio cha wawakilishi imesikilizwa. Sasa imetengwa bilioni 1 na kwenye bajeti ya kawaida tuna bilioni 1 na milioni 200, kwa tuna bilioni 2 na milioni 200. Sio fedha ndogo, haijawahi kutokea. Na fedha hii yote serikali imeelekeza, watakao waheshimiwa madiwani watapeleka vipaumbele, Vipaumbele vitazingatia kulingana na mahitaji ya maeneo husika, kulingana na hiyo hela tuliyopewa. Tayari mchakato ulishaanza, wameshakaa vikao, vikao vya mwisho vikimalizikia, tayari mzigo utaanza na kazi itaanza. Pigeni makofi mengi. Jambo ambalo tunaweza kulisimamia wenyewe ni lazima tulisimamie.
Mbunge wetu kaongea mengi sana na kafanya mengi sana. Tunaomba mtushike mkono kama viongozi wenu, na sisi tunajitahidi ili kuwatekelezea shughuli ambazo kama hivyo umeme nini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo Singida inang'aa.